Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tuko katika kukipitia kitabu cha Matnul Arba'in An-Nawawiyya fil Ahadithi Sahiha An-Nabawiyya zilizokusanywa na al-Imamu An-Nawawi radhiyallahu anhu katika hadithi ya 31. An Abi al-Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qal, imepokewa na kusimuliwa na babake Abbas Sahl ibn Sa'd, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Qala, amesema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja bwana mmoja mpaka kwa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Faqal, akasema huyu bwana alokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin, nijulishe mimi juu ya amal yoyote, idha amiltuhu, pindi ninapoifanya, idha amiltuhu, pindi ninapoifanya hiyo amal, ahabbani Allahu wa ahabbani nnas, ahabbani Allahu wa ahabbani nnas, atanipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atanipenda Allah, wa ahabbani nnas, na watanipenda watu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuulizwa hiyo amal itakayompatia faida mbili huyu bwana za kupendwa na Allah na kupendwa na waja wa Allah, Mtume akamwambia izhad fi dunya yuhibbaka Allahu, ipe nyongo dunia atakupenda Allah. Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, ama fanya kuipa nyongo dunia, yuhibbaka Allahu, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazad fima inda nnas, na uvipe nyongo vilioko kwa watu, yuhibbaka nnasu, watu watakupenda. Wazad fima inda nnas, na uvipe nyongo vilioko kwa watu, yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Hii ni ndiyo siri ya kupendwa na Allah na mtume, ni kuwa na zuhdi, kutovipatia kipaumbele vitu vya kilimwengu na vitu vya watu. Hadithun hasanun rawahu Ibn Majah wa ghairuhu bi asanida hasanatin. Hadithi hii ni hasan, yani ni daraja ya pili baada ya hadithi sahih. Imepokewa na Abdullah ibn Majah radhiyallahu anhu na wapokezi wengine wa hadithi kwa isnadi ambazo ni hasan, na imetufundisha kuwa dunia kadiri waipenda na kuitia katika moyo wako ndio wawambali na mahaba ya Allah. Na dunia ni nini? Manake paka tuelewane katika dunia. Dunia si kuwa wewe ati upende kufa. Dunia kullu ma yushghiluka anillah, kila kinachokuweka mbali na Allah, kitakachokufanya umsahau Allah ndio dunia. Manake wewe tayari ukizaliwa utakuwa duniani. Sasa kuipa nyongo dunia sinkufa, ni kitu ambacho hichi kitakuwa ni sababu ya mimi kutofanya ibada, ukipe nyongo. Hiyo ndio adunia. Kwa hivyo kila mmoja ana dunia yake. Ikiwa ni mke wako ama mwanamke, ndio itakuwa ni sababu ya kutoswali, Ya kutomjua Allah, ya kutokuwa na mipaka ya kidini, izad, achana naye, asikufanye wewe ukakosa kumtambua Allah. Ikiwa ni pesa nyingi ndio za kufanya wewe usiswali, chochote kile kitakachokuweka mbali na Mungu kipe nyongo. Na haina maana pia usitafute, yani usitafute ziada ambayo ziada ile itakufanya wewe uwe mbali na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wazad fima indana, na vya watu pia vipe nyongo. Yani mtu lazima aamiliane na mtu, hakuna budi, lakini kuna muamala ambao utakufanya wewe watu wakuchukie. Basi kila ambacho wajua hichi nitachukiwa nacho, kipe maungo, yani achana nacho. Kama kuombaomba ovyo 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 ovyo. Kuomba lazima uombe, hata serikali yaomba, lakini isiwe ni uradi. Sasa watu watakuchukia. Na chochote, si kuomba tu yaudhi watu, hata ule muda wa watu, uketi na watu ukawazungumzisha sana, wengine hawapendi, hukwenda kuwaomba, lakini umeenda ukanena ukanena, basi mtu taka kuondoka, wewe umalizi. Watu atakuwa hukuchukia kwa sababu yule bwana akianza kuzungumza malizi. Sasa pia hili izhad, nena ketiti kidogo. Ndio yule mmoja alimtembelea mwanachuoni, jina lake limenitoka, akaenda akamzungumzisha, akazungumzisha, kisha mwisho akamwambia auswini. Yule alomtembelea yule mwanachuoni mgonjwa akamwambia, nipe wasia shekhe langu. Yule shekhe lake yule mwanachuoni akamwambia, wasia ninaokupatia, ukienda kumtembelea mgonjwa usinene sana, nena katiti alafu ende zako. Huu ndo wasia nakupatia. Sasa pana vitu vingi ambavyo vyafanya watu wachukiwe. Sasa si ati pesa tu. Kila kitu wewe peleleza, hichi watu watanchukia, achana nacho, jiweke mbali. Inshallah hadithi zina maelezo marefu lakini hatutaki na sisi pia tuingie katika hiyo kupiga mfano na sisi tukaingia hapo hapo ndani. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Inshallah kiwa kuna makosa yoyote pana kushajiisha, inshallah tutaeleza katika comment. Wama tawfiqi illa billah wa radiyallahu an mashayikhina al-ahya minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.